Kuna ndoa ilikuwa ifungwe mwezi wa 7. Na nadhani stori za ndoa zilikuja baada ya meneja wako Salam kuongea kwamba Diamond atafunga ndoa mwaka jana.
Yes.
Na hiyo kufunga ndoa mwezi wa 7 kulikuwa tayari mpaka kuna group ambalo lilikuwa linajadili masuala ya ndoa.
Yes. Yes.
Lakini sijui ilitokea nini, gia ikageukia angani na vitu havikutokea kama vile ambavyo ilipangwa. Kitu gani ambacho kilitokea sofa mpaka ndoa haikuwa kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa, though mpaka mahali ilikuwa ishapelekwa na magrupu ya WhatsApp tayari yalikuwa yashafunguliwa kwa ajili ya kuplani harusi yako?
Yes. Kiukweli nilikuwa naoa kweli mwaka jana kabla ya ipatakiwa, kabla ya uchaguzi. Tukabidi tena iende baada ya uchaguzi. Shanua mpaka magauni.
Mm.
Ya gauni la biharusi nimenunua takriban dola 7,000 na nafikiri that's milioni 14 na kitu nadhani.
Mm.
Umeona bana, na yani nilikuwa kitu shapanga, lakini sasa kilichotokea kiukweli, mwenzangu alikuwa na wivu sana. Ana wivu sana. Sasa unajua mimi kazi nikaona hapo tena nakumbuka siku moja nilienda katika shughuli ya Zuchu.
Mm.
Nilienda kwenye shughuli ya Zuchu ile. Nikawa nacheza pale na Wema, nikacheza na Hamisa. Akaanzisha mtiti. Mdangaji mkubwa Instagram, unataka kufanya vitu gani?
Mhm.
Unajua akaniambia ni unafanya vitu vya bana, nazalilisha. Nikaona ndo hii swali nitaliweza kweli? Mimi nijitafakari kwa mara pili. Kwa sababu mimi akanacheza na kina Wema pale sikuwa nachukua issue hivyo. Nikaona watu kama sisi ni kama familia tu.
Mm.
Sasa kaona ndugu yangu, nikaona hii maswali restriction ni ngumu sana mimi. Nikaona hapana, siko tayari kwanza. Unajua? Nikaona sasa kazi yangu ya muziki ilivyo na shughuli zilivyo, nikaona kama da pengine nataka nipate mtu ambaye anaweza akanielewa. Kama ukiona siku nimekutana na Wema mimi nikacheza naye, usifikirie labda ni mwanamke wangu. Kwa nimecheza na Hamisa leo ni mzazi mwenzangu kilo safi tu. Alafu katika industry zilivyo kama msanii, hatutaki kukutana na mtu tu kumkunjia, lazima uoneshe kama una noma naye. Sasa nikaona mwenzangu kiukweli alikuwa ananipenda sana, alikuwa mzuri sana, mzuri sana.
Kwa hiyo alikuwa ni kwamba no longer.
Tunakuja Tambwe. Kiukweli alikuwa ni mzuri sana, mzuri ni mzuri sana.
Mhm.
Sasa kwanza niseme kwa mzuri, mzuri sana. Sana, yani sana nikikwambia ni sana. Anajua kuishi, au anajua kina naniliu kama Familia anajua kuishi nayo sana, ni mtu ambaye ana makuu.
Lukamba.
Bana ni mkali sana. Alafu nilianza kumtongoza tangia mwaka 2013 akanikubalia mwaka jana.
Asante.
Yaani tangia 2013.
Mm.
Kanizungusha mpaka imefikia kama mwaka, nafikiri mwaka jana.
Mm.
Sio mwaka jana, nafikiri mwaka juzi hivyo.
Mm.
Sasa ile swala wivu kiukweli na mimi nilikuwa nampenda sana. Wivu sasa ule kiukweli ulikuwa ni mwingi sana. Sana mimi naogopa pia, nikaona si nikaenda nikamdisappoint mtoto wa watu.
Mm.
Alafu tena nikasema leo hii hapa tufahamike kwenye mitandao. Ananisema huku chini kwa chini tunachambana. Tukishafahamika kwenye dunia ataanza kuandika kwenye jua nake na caption zao. Inshallah yote heri hivyo siku ataishi. Unakuja kwenye page yako unatukanwa, unamzalisha mwenzio, nikaona ehe.
Tusifikie huko.
Sasa wanajijua.
Eh.
Ukicheka sana na kima, unacheka sana.
Eti inshallah heri.
Unasema ukicheka sana na nyani, Tuna mabua, tunaenda mpaka
Utambua mabua.
Unajua zile
msikitini. Unajua vitu hivyo.
Lakini Diamond tunafahamu
Sasa mimi
Turudi kwenye caption hii nyingine. Msikitini tena.
Sasa mimi nikaogopa kwamba pengine nikaona kama da nisije nikawa nafanya vitu pengine masikia Mungu sasa nikaenda tu vikaniua karia yangu.
Anakufuata mpaka msikitini.
Nikaona bora mimi nibaki nikae tu kwa single, hata kesho nikionekana amekuja mzazi mwenzangu kunitembelea haina shida, hivi haina shida.
Awe free na nini.
Lakini ikionekana kwa mwanzo fulani pengine kile ninachokifanya kwa kazi yangu ya muziki, nitashoot video na mtu, nitacheza naye kwenye video labda video mpo bichi, nitamkwaza, ataenda kuandika kitu kwenye mtandao kama da haya kweli magumu nayopitia.
Utamkwaza.
Wanawake wana ushirikiano. Akionekana mwanamke anateseka, wanakushambulia.
Lakini Lukamba tena support eh.
Na ndo mashabiki zako pia.
I say.
Lukamba si anakutana navyo hivyo.
Na ndo mashabiki zako pia.
Mwanangu hatuna kitu pande tu boda boda. Unajua nini? Mimi mwenyewe naenda kumfuata Lukamba na mambo gani unafanya kwa mtoto wako? Anaambia bro haiko hivyo. Unajua kwa makini. Kwa nikasema nisije nikajiingiza kwenye mambo sasa. Na mimi unajua nilikuwa nafanya kazi na watu kwenye record label. Mimi nilikuwa nafanya kazi na watu kwenye kuuza kazi zangu kwa muda mrefu takriban miaka 10.
Mm.
Hauwezi kuamini kuanzia baada ya miezi kama mitatu sasa hivi ndio naanza kuwa huru na kazi zangu. Mimi kazi zangu nilikwambia mwanzo contract nilikuwa na contract ambayo nikikwambia wewe sasa kama msanii yote kwenye nchi angekubali. Ila mimi niliishi nao fresh tu na mapato yangu mengi yalikuwa yanaenda huko.
Mm.
Nimeishi fresh tu. Kwa sasa hivi ndio naanza sanaa yangu. Sasa ndio naanza sanaa na sasa hivi nimetarget dunia kweli kweli. Yaani nimetarget kama mawe nitadondosha kidunia. Lazima dunia nivume. Yaani yule mwanamuziki wa dunia akina Rihanna kina nani wote ananiambia round na ndio. Sasa hivi ile juu kule kuna mambo mengine ambayo sometimes anasajabisha. Nikaona ndio nitachambwa. Naona bwana nikaona mimi nampenda kweli.
Mhm.
Najua ananipenda sana, lakini nikaona kipindi hicho tu pause.
Akanimind, akanuna, na pengine anasikiza sasa hivi. Kwa sababu kwa sasa ishafika paka kwa wazazi wake yani.
Oh yeah.
Mama akamind, akaona wewe wazazi wake wananionaje, sisi tushapeleka barua, tushazungumza, tusha kila kitu, tunaonekanaje, inaonekana mimi kama nimeingia katika jambo ambalo umenitia unifezehesha.
Yeah.
Lakini nikakaa na mama, nikamwambia mama nakuelewa, natamani sana mimi nioe, na mimi natamani nioe. Lakini nahitaji kwanza yeye anielewe. Anatakiwa ni mtu anielewe kwa sababu mimi nilivyo, kazi yetu sisi ni ngumu sana. Na sio kila kitu unafanya unamaanisha au unapenda. Kama siku hizi kwenye show nakuja na wanawake 10, 20, sio kama eti wale wanawake anafanya nao vitu vya hovyo, hapana. Kutafuta clip tu onekane naye ikipostiwa, bwana kuna mwezi mmoja akija kwenye show anakuja na wanawake. Kutafuta tu vitu. Sasa vitu vile nisingeweza kufanya. Kwa Diamond angakosa dirisha mwanamume wako. Nikaona ndugu yangu acha kipindi hichi kwa nifanye tu nyimbo. Hapa tu nyimbo basi baadaye Mungu akipanga.
Mbongo au nje ya bongo?
Ndio nilikuwa nakuja maana sasa hivi bwana Diamond anaitwa Mr East Africa. Uganda pale tumepita, Tanzania tumepita na Kenya pia tupogo. Sasa hatujajua hapa.
Tanzania pia tupo. Kwa tulienda wapi?
Yeye ni ana mataifa matatu.
Asante.
Kwanza Mwarabu, alafu Burundi, alafu Mtanzania.
East Africa mule mule anafanya.
So mama yake Mtanzania, mama yake nafikiri Mwarabu lakini yuko Tanzania.
Visa ya Burundi inapigwa hiyo.
Baba yake Mburundi typical kabisa. Baba yake mtata aliongea kabisa, alisema wewe nataka kukuoa, nataka kukuchezea. Nikawaza mzee atanitoa damu. So nilikuwa na nia naye njema sana.
But so far
Yeye anajua, na yeye mwanamke mimi alikuwa anajua. Sasa hivi mimi sina mahusiano yoyote.
kweli.
Oh yeah.
Mimi bado niko single. Na vipi bwana? Sina mahusiano yoyote. Niko tunafanya zangu tu kazi, natoa zangu tu nyimbo. Mungu akinibariki kupata mahusiano nitashukuru Mwenyezi Mungu.
Really?
Tanasha imekuwaje? Kwa sababu stories zilizopo mtandaoni sasa hivi ni kama mahusiano yamerudi kuwa kama zamani, kwa sababu alikuja mzazi mwenzio wa kwanza ambaye ni Zari, lakini picha zilizokuwa zinaonekana hata mitandaoni zilikuwa ni za kifamilia zaidi, kwamba ni za kiwazazi zaidi.
Yes. Yes. Yes.
Hakukuwa na ishara yoyote ya kuonyesha kwamba kuna mahusiano kati yenu. Lakini kwa sasa hivi kwa Tanasha kidogo kuna utata ambao unaonekana, hata the way ambavyo mlikuja kwenye pre-party mkaperform pamoja, hata picha ambazo zinaonekana kuna namna fulani inaonekana kama tayari ni kama kuna mahusiano yamerudi kati yenu, sio picha kama ambazo zilikuwa kwa upande wa Zari.
Mimi nafikiri kulingana na sehemu tulizohudhuria na watu wote ndio zinatafsiri hivyo. Sababu Zari nilienda naye kwenye mpira siku zetu na tu fresh, nenda naye sio Pepsi, nenda naye sehemu tofauti tofauti, nafikiri kuja naye hata hapa. Lakini nafikiri kwa sababu Tanasha ni mwanamuziki na tulifanya naye kwenye muziki, tukaja kwenye muziki wapi pale kwenye pre-party tukaimba pamoja, ikaonekana pengine yule kucheza na nini, mtu atafsiri hivyo tulivyokuja.
Kwenye pre-party.
Nategemea watu mmekuja vipi.
Okay.
Hicho ndio kinatafsiriwa hivyo. Kwa hiyo sisi tulivyokuja hapa kwenye party, na kama unajua sisi kidogo, yani ilivyokuja pale tukaimba pamoja, tunacheza na kufanya nini, so mtu anaweza akatafsiri.
Yeah.
Okay.
All right. Hold up a little bit.
Mapokezi ya
I think let's take a pause for a little bit. Then tushushie kidogo na Serengeti. Yeah, most definitely. And that's what I'm about to do. You already know. You rocking with the best, huh? So acha kwanza tu pause.